Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Janet Magufuli, waheshimiwa viongozi wote na wananchi wa Namanyere, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, kubwa ambalo nataka kulieleza mbele ya wananchi wa Namanyere na wananchi wa wilaya ya Nkasi ni kwamba kazi yako kubwa na nzuri ambayo umeifanya katika kusogeza huduma za afya kwa wananchi imemgusa karibu kila mtu wa Nkasi. Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mkuu wa wilaya wameeleza. Mimi nataka Mheshimiwa Rais niende kwenye matokeo makubwa ambayo yamepatikana kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umeufanya katika sekta ya afya katika wilaya yetu ya Nkasi. Kabla Mheshimiwa Rais hatujaboresha kituo cha afya cha Nkomolo, kwa mwezi walikuwa wanazalisha wanawake wajawazito 30 tu. Lakini kwa sababu ya uwekezaji mzuri, majengo mazuri, uwepo wa vifaa tiba, leo kituo cha afya cha Nkomolo kinazalisha wanawake 140 kwa mwezi. Mheshimiwa Rais, umeokoa maisha ya kina mama wajawazito. Lakini tukiangalia baada ya kituo cha afya Nkomolo kufanya upasuaji kwa kina mama wajawazito wanaopata uchungu pingamizi, wamezalisha wanawake 166 bila kifo kimoja. Mheshimiwa Rais, hii ndiyo kazi yako, haya ndiyo matunda makubwa ambayo umewaachia wanawake, wazee na watoto wa Nkasi. Nani kama Magufuli? Mheshimiwa Rais, pale pale Nkomolo nataka kutoa mfano. Kabla hatujaboresha ni wanawake wachache walikuwa wanajifungulia katika vituo vyetu, lakini kwa mkoa, kwa wilaya nzima ya Nkasi, wanawake wanaojifungulia vituoni wameongezeka kutoka 72% hadi 96%. Maana yake ni nini Mheshimiwa Rais? Umeweza kutimiza ahadi yako ya kuboresha huduma za afya. Lakini nataka niongee jambo la pili jingine Mheshimiwa Rais. Kabla hujaingia madarakani, wilaya nzima ya Nkasi ilikuwa tunaipatia fedha za dawa shilingi milioni 130.4 tu. Baada ya kubana mafisadi, Mheshimiwa Rais, ndugu zangu wa Nkasi, baada ya jitihada za Mheshimiwa Rais za kusimamia mapato ya serikali ya kubana mafisadi, leo fedha ya dawa kwa halmashauri ya Namanyere imeongezeka kutoka milioni 130.4 hadi milioni 588.5. Huyu ndiye Magufuli, akiahidi anatekeleza. Mheshimiwa Rais, uliahidi kuboresha upatikanaji wa dawa. Leo upatikanaji wa dawa katika wilaya ya Nkasi ni zaidi ya 90% kwa sababu umeboresha upatikanaji wa fedha za dawa. Na Mheshimiwa Rais, naeleze ndugu zangu wana Manyere, tunapeleka fedha za dawa mpaka kwa hospitali teule ya Namanyere ya kanisa, ambapo tulikuwa tunaipatia kabla hujaingia madarakani. Walikuwa wanapata fedha za dawa shilingi milioni 41 tu. Leo Namanyere DDH wanapata fedha za dawa shilingi milioni 162. Huyu ndiye Magufuli, akiahidi anatekeleza. Mheshimiwa Rais, mimi nimalize kwa kusema kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao umefanyika katika wilaya ya Namanyere, tumeleta watumishi wapya zaidi ya 45, na katika kituo cha afya cha Ntomolo, Mheshimiwa Rais, Nkomolo, tumemweka daktari ambaye anatoa huduma kwa kusaidiana na madaktari wasaidizi na watu wengine.
Ndugu zangu wana Manyele na hasa kina mama wana Manyele na Wankasi, Rais alielekeza, aliahidi kuboresha huduma za afya kwa watu wa Nkasi. Ahadi zake ametekeleza. Kazi iliyobaki ni sisi kumwambia Mheshimiwa Rais tunakuunga mkono, tunakuombea na utayaona majibu yetu katika miezi michache inayokuja na mwakani inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia. Namanyere oye! Nkasi oye! Mheshimiwa Rais, mimi nimalize tu kwa kukushukuru, lakini niko na wabunge wenzangu wanawake wa viti maalum wa mkoa wa Rukwa. Wamenieleza katika sekta ya afya umeifanya kazi yao kuwa rahisi ya kuwafikia wanawake wa Nkasi, wanawake wa Rukwa katika suala la kuendelea kukuombea, lakini pia kukuunga mkono ili uweze kutekeleza majukumu yako. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukupa heri, afya njema ili uweze kuendelea kugusa maisha ya wananchi wa Nkasi, maisha ya wananchi wa mkoa wa Rukwa. Asante sana Mheshimiwa Rais.